Wa ODM Honorable Mbadi akuja msalamie.
Haya. Emuhaya oye! Emuhaya oye! Asanteni sana. Baba na viongozi wengine wenzangu wale wamekuja hapa siku ya leo. Vile mmeambiwa, mimi naitwa John Mbadi. Mimi ndiye National Chairman wa ODM, chama kikubwa sana Kenya hii. Sina maneno mengi, nataka nizungumze tu machache. Ya kwanza, ninataka niwapongeze nyinyi watu wa Vihiga. Wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, mimi nilikuwa na uoga, nikafikiria mtasikiza maneno ya yule ako Kenya Kwanza. Si unamjua yule mzee? Na wakati matokeo ilitokea, nikaona watu wa Vihiga na Emuhaya wamepigia Raila Amolo Odinga kura kama rais wa Kenya. Kwa hivyo nasema asanteni sana. Ya pili, leo tunataka muingie kwa chama cha ODM. Baba amesema na amesema mara mingi sana. Amesema ataamua 2027 vile ya kufanya kulingana na vile mtaingia kwa chama. Kwa hivyo mkiingia kwa chama kwa wengi, tunajua Raila Amolo Odinga bado atakuwa kwa debe. Sawa sawa. Wangapi wanataka Raila arudi tena 2027 asimame kama rais? Kwa hivyo inatakikana muingie kwa chama. Ya tatu, ninataka nipongeze viongozi wenyu, nikianza na ndugu yangu Ottichilo. Tulikuwa na yeye bunge la 10 na bunge la 11. Ninajua ni mtu aina gani, ninajua nguvu yake. Kwa hivyo niko na furaha mmeshika mkono yake mpaka wakati huu. Na hata ule kijana anaitwa Osotsi, huyo Osotsi ako na bidii ya kipekee, na huyo ako na nguvu ya kipekee. Ameshikilia chama cha ODM hapa Vihiga bila kutishatisha. Na pia mko na chairman hapa wa Vihiga, huyu mzee anaitwa Sama. Huyu mzee ni mtu wa ukweli, atakuambia ukweli hata kama utakasirika, atakuambia ukweli. Hawa ni watu wa nguvu, wameshika ODM, wametushikilia ODM vizuri sana. Wacha sasa niseme maneno yangu ya mwisho, na hiyo nitasema kwa Kiingereza. I want to speak straight to the judiciary, and more particularly to the Chief Justice of the Republic of Kenya. Kenyans were not fools when they created or when they gave themselves the 2010 Constitution. In that Constitution, we have separation of power between the executive, the legislator, and the judiciary. And the people of Kenya even added a fourth arm of government called independent commissions. We created Judicial Service Commission to check on the excesses of the executive and parliament. Parliament has become rogue. Parliament has become an appendage of the executive. We would not want to see judiciary also becoming an appendage of the executive. We cannot allow any meeting, any secret meeting between the president and the Chief Justice that will compromise the independence of the judiciary, contrary to the sovereign authority and responsibility which was delegated to the judiciary by the people of Kenya. And therefore we are telling Chief Justice, if there is to be any meeting, it must be a public baraza where everybody is watching what is being discussed. Hallelujah! Hallelujah! Kwa hivyo wacha sasa niite tena ndugu yangu Ottichilo aendelee na program. Asanteni sana.
Muulie nomba simuulie ta. Sibwakhaula olusungu ili silo lunyukhe kabisa. Basi sasa.